Hello guys, welcome and welcome again to my YouTube channel. So today guys, tumeamua kwenda tu nje kutuliza na mishikaki hapo nini nini, kushikisha mbaya. So alikuwa tumeamua tu kwa hawa tupiki jo, tukajichanga changa hapa hivi, unajua Doha ni kujichanga. Tukajichanga changa hapo tukajipeleka out. So yep, tukamaliza hiyo shughuli ya tumbo, tukaamua kutoka nje kiasi, tukatafuta taxi. So kuna shughuli, kuna sehemu tulikuwa tunaenda hapo manze, kuna stuff tulikuwa tunataka, na hiyo stuff kuna beshte yangu mmoja alikuwa anataka kujaribu jaribu, juu alikuwa ameshajaribu huko Kenya, akasema anataka kujaribu huko pia aone utofauti ni gani. So hapo tulikuwa tujui location, kuna msee tu akatuchapia location dem fulani hivi. Sasa siku moja tumekutana naye, tulikuwa tumeenda nje, tukakutana naye na kwa restaurant fulani huku, unajua kwa hizi ma restaurant za huku, shisha unanunua, ni kama unanunua tu, ni kama wewe kwenda sahi kuoda tu chakula kwa hoteli na unapewa. Sasa kuna sehemu zao. So tukakuta hapo Mkenya mwenzetu anazi meditate yani, tukamwambia ni aje, unaweza tuonyesha chuo mwenye ule nini hizi vitu zinapatikana. Akatuambia kuna chuo mwingine hapo hivyo location, akatupiga location hapo hivyo, akatuambia endeni sehemu fulani hivyo mtafaulu hapo hivyo. So mkifika bei mnaweza chukua. So huyu demu mwenye tulikuwa naye, rafiki yangu alikuwa hataki kwenda hizo chuo za kwenda kulipia pesa kila siku kwenda kuzivuta yani, kumeditate huko. So huku hakuna, ya huku hakunanga madawa jo. Ya huku ni different flavor tu unaipata pa, yaani unachukua tu flavor yenye unataka, kama ni ya strawberry, kama ni ya apple, kama ni ya yani flavor zote zenye unataka za fruit zinakuwa. So tukakuwa tunaenda na taxi pole pole hapo hivyo kwa hiyo location. So hapo hivyo huyo dem mwenye nilikuwa na yeye rafiki yangu ndiye alikuwa anataka tu kubambika nayo yani. So tukakuwa tunaenda kuangalia bei kufika huko. Hapo hivi ndio mahali tulioelekezwa. So tukafika hapo hivi, manze tulikuwa tu jo, tulibambika jo. Ukiona yani kuna vitu different huku unaona. Kuna style zenye yani different different nini types za hizi mitungi za shisha. So hapo hivyo unachagua tu kwa tu hapo hivyo tunasorora, tunaangalia bei, tukiangalia ni gani tunaweza chukua. So hapa kuna different fulani hapo hivi unaweza kuta kama kuna ingine hapa jo ilinibamba jo. Kuna ingine hapa hivi acha niwaonyeshe. Inakaa skeleton kichwa ya mtu jo. Yep, so tukakuwa tunasorora hapo hivyo tukiangalia bei nini nini, tukakuta unaona hiyo skeleton mtu wangu. Alafu kuna zingine huku za gold gold nini nini, angalia hapo hivyo unabambika. Tukakuja hapo hivyo kuna zile za gold nilibambika nayo. But anyway, mi situmiangi by the way, mi situmiangi. Kuna dem fulani ya rafiki yangu tu tulikuja naye hapa hivi alikuwa unaona hiyo hiyo ni noma. Hiyo ni ya gold. So kuna vitu tu safi safi tu kwa hii nini, kwa hii shop. Alafu kuna hizo zingine za metallic hizo. Alafu kuna tu dawa dawa nini nini hapo. Ndio hiyo. Unaona mtu wangu hiyo ni ya wababe. Kuna za mababe pia hapo hivyo tuliangalia. Kuja hapo hivyo tukaona zile after ukitaka kutaka nini kama ulikuwa na nini unachoma hizo inaitwaje. So kama wewe ni mtu wa kuchoma, hii ndio place yako na meditate visafi, unapata vitu safi hapa hivi. Na kama unataka pia location uko Qatar, we ni hali hapo hivyo kwa comment section na kupeleka mtu wangu. Ndakupeleka hizo machomo jibambe na wewe, angalia angalia angalia. Kama unafika bei unazichukua jo. So kuna hiyo, unakuja na bagi yake, unaweza nunua bagi yake unajibebea. Yep, tukamaliza shopping tukatoka nje. Tulienda tu haraka haraka, ilikuwa inaelekea 12. Tukaondoka, tukaendaenda. So karudi home manze kutulia tu. Yep, so wadau, hiyo ndio ilikuwa siku ya siku iliisha hivyo na tukarudi home. So hapo hivyo tulikuwa tunarudi manyumbani. Thank you for watching and don't forget to subscribe. Asanteni sana wadau. Bye bye.